Kwa nafasi hii nami niweze kuchangia katika hotuba ya bajeti ya wizara hii muhimu kwa maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya, lakini pia kumshukuru sana kwa kutuwezesha mwaka huu ambao ni muhimu sana kwa taifa letu, yaani miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka 60. Kwa hiyo tunaijadili hotuba hii ya TAMISEMI katika bashasha hiyo ya miaka 60 ya muungano wetu ambao imebaki siku 8 tusherekee. Na katika miaka hii 60 kazi kubwa imefanyika katika miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutekeleza na kutimiza ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye katika hotuba yake ya ujamaa na maendeleo vijijini ya mwaka 1968 alisema kitovu cha maendeleo cha Watanzania ni kwenda vijijini. Mwalimu alisema wakati mataifa mengine yanafanya juhudi ya kwenda katika anga za juu na kupeleka binadamu na vifaa huko katika mwezi na sayari nyingine, sisi tuende vijijini ili tupeleke maendeleo vijijini katika sekta zote. Na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika miaka hii mitatu ya mwisho kufikia miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ambayo imeleta mabadiliko makubwa katika vijiji vyetu vyote. Tanzania ya sasa vijijini ni tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Na mimi naamini kabisa baba wa taifa huko aliko anaona fahari ya mtu ambaye amekuja kutimiza ndoto zake na azma zake za kuyabadili maisha ya Watanzania. Na daima katika hali kama hiyo watatokea mabarakara, watatokea watu ambao lengo lao ni kufifisha juhudi hizo ili kuwaondoa katika mstari ambao mnakwenda. Kwa Watanzania wote tusimame katika mstari ule ule aliyoujenga baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ukaendelezwa na Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, John Pombe Magufuli na sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu sio wakati wa kucheza ndwele, huu ni wakati wa kushikamana na kusonga mbele ili kuleta maendeleo kwa wananchi wetu, na hasa tukizingatia kwamba sasa dunia inabadilika na sisi lazima tuende na kasi hiyo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameboresha maisha ya Watanzania katika nyanja zote: elimu, afya, maji, nishati, barabara, miundombinu, kilimo. Na kwa sababu hiyo basi tuna sababu zote za kujivunia na kusimama naye katika uongozi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Na sikupenda kutumia jina hilo, lakini nilitumia kwa sababu nilimesikia mtaani wanamuita mtu kazi. Sasa sijui mtu kazi maana yake nini? Sijui ni Mandonga, lakini sasa lakini nilitumie kwa sababu ndivyo watu wanavyomuita mtu kazi, kwa kazi kubwa anayoifanya katika wizara hii, lakini akisaidiwa na manaibu waziri wake wote wawili. Na nichukue nafasi hii pia na mimi kuungana na wengine wote kuwampongeza Dr. Ndugage na Zainab Katimba kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika wizara hii, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu Adolf Ndunguru na manaibu katibu wakuu wote wanne, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wale wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa wale wote waliopatwa na adha na kadhia ya mafuriko. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi mkoa wa Morogoro na jimbo la Kilosa tulikumbwa na mafuriko toka tarehe 5 Disemba mwaka jana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima na mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka kwa kutusaidia sana wakati wa mafuriko yale ya mwezi Disemba, Januari na yanayoendelea mpaka sasa. Bila umahiri wao, bila wao kusimama kidete, hali ile ilikuwa mbaya. Lakini hapo hapo pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa misaada mingi tuliyoipata wakati huo wa mafuriko. Tulidhani Morogoro imeepuka mafuriko, lakini mafuriko yamerudi tena. Kwa hiyo tunawapa pole wenzetu wote wa Rufiji, wenzetu wote wa Kilombero, wenzetu wote wa Mlimba, wenzetu wote wa Ifakara na maeneo mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuepusha katika kadhia hii. Katika hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuishukuru sana TAMISEMI na hasa mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Victor Seff. Mara baada ya sisi kupata mafuriko na miundombinu kuharibika, alitembelea eneo la Kilosa na kukagua miundombinu, na tunashukuru sana kwa fedha ambayo tumepata milioni 859,710,178 ambazo zimesaidia kufungua baadhi ya barabara, lakini pia kujenga mitaro katika mji wa Kilosa. Tunashukuru sana, fedha hizo zimetusaidia kujenga mitaro katika mji wa Kilosa, katika kata ya Mbumi ambayo miaka yote ilikuwa inapata mafuriko, lakini safari hii haikupata tone kabisa la mafuriko. Tunashukuru pia kwa fedha hiyo ambayo imekwenda kutengeneza barabara ya Magole Estate kwenda Mabwegere katika kata ya Kitete. Tunaomba, tunajua nchi nzima imepatwa na matatizo haya, lakini tungeomba tupate msaada zaidi wa kufungua tena barabara ile ile ya Magole Estate kwenda Mabwegere, barabara ya Rudewa Unone Kisare, barabara ya Mbigiri kwenda Mabano, barabara ya Parakuyo Twatwatwa Manyara na barabara ya Rumuma Msowero kwenda Mnozi, ili nazo ziweze kufunguka na mazao mengi ya wakulima katika maeneo hayo yaweze kwenda katika masoko yanayohitajika. Shughuli zimesimama, lakini si kwa makusudi, lakini kwa sababu ya tatizo hili lililotupata. Kwa hiyo tunaipongeza sana TARURA. Na mimi naungana na wale wote kwamba huu ni wakati sasa wa serikali kutoa fedha kwanza kwa TARURA ili kurekebisha hii miundombinu iliyopata matatizo. Tulichukua kuwa ni jambo la dharura na kweli liwe dharura. Na maana ya dharura ni kutenga fedha ya kutosha katika eneo hilo, hata kama itakuwa na maana ya kupunguza katika maeneo mengine, ili tuweze kuvifungua vijiji, tuweze kuviunganisha vijiji na miji, vijiji na wazalishaji, vijiji na watumiaji wa mazao hayo. Inapotokea dharura, basi ni muhimu pia kuichukulia kama dharura. Kwa ni imani yangu kabisa TARURA watapewa fedha ya kutosha. Na nichukue nafasi hii kuungana na wale wote, kama kuna taasisi katika nchi hii tano zinazofanya vizuri kwa fedha ambayo wanapewa ambayo haikidhi wakati mwingine mahitaji yao, basi TARURA ni moja ya taasisi hizo. Na hiyo ndio busara ya maamuzi ya serikali ya CCM ya kuzungumzia mambo ya maendeleo vijijini. Ndio maana leo tuna TARURA, leo tuna REA, leo tuna RUWASA, kwa sababu tunaamini kabisa nguzo kubwa ya nchi hii ni maendeleo vijijini. Jambo jingine ambalo ningependa kuchukua nafasi hii ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametupa katika sekta ya elimu katika jimbo la Kilosa. Na kubwa ni mshukuru kwa kutuwezesha kukarabati shule yenye umri wa miaka 107 ya Kilosa Town, ambayo baada ya kupata shilingi milioni 150 sasa imepata madarasa mapya 9, na tumeweza kukarabati yale madarasa makongwe ili yabaki kama historia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kusisitiza katika shule hizi zote kongwe, yale madarasa ya zamani tusiyabomoe, tuyakarabati, tuyatunze, yawe ni sehemu ya historia na kumbukumbu ya nchi yetu. Tumekumbwa na matatizo ya kubomoa majengo mengi ya kale, tukiyaona sio mali, kumbe ni mali kubwa sana. Ndio inaonyesha historia ya nchi ilikotoka na ilikofika. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyotusaidia kuikarabati shule hii yenye umri wa miaka 107 ambayo sasa inaendelea kutoa elimu. Na katika eneo hili tumshukuru sana kwamba sasa jimbo la Kilosa kata zote 25 zina shule za kata. Tulibaki na kata tatu, kata ya Berega, kata ya Maguha na kata ya Madoto. Sasa zote zina shule za kata, na tumeanza kujenga shule nyingine za kata katika maeneo ambayo yamezidiwa na wingi wa wanafunzi. Kwa mfano kata ya Dumila tumeanza kuongeza shule nyingine ya sekondari kwa mapato ya ndani na nguvu za wananchi katika eneo la Mkundi, lakini pia katika kata ya Mtumbatu tumeweza kufanya hivyo katika eneo la Kitange ili kupunguza umbali wa wanafunzi kutoka Kitange kwenda kusoma katika shule ya sekondari ya Mtumbatu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, eneo la elimu ni muhimu sana.
Mheshimiwa Profesa, kengele ya pili hiyo.
Basi Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja katika eneo hili, lakini tuongeze fedha zaidi kwa TARURA na tuongeze fedha zaidi kwa upande wa miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko na mvua.
Asante kwa mchango mzuri. Asante Mheshimiwa Londo, jiandae Mheshimiwa Kunti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.